Ngoja nionyeshe mazingira hapa. Hapa ndio tunaelekea kwenye nyumba ambayo inauzwa. Umeona? Hapo ili eneo silikuwa linauzwaga ili milioni 100 hili. Sio ndio hili?
Barabara kuna nguzo kule.
Ah, sio hili kweli. Okay, hapa tunaelekea kwenye nyumba wateja wangu. Naombeni muwe karibu na mimi. Kama mnavyoona hichi hapa ni chuo cha afya cha Kigamboni. Kama unavyoona kina wanafunzi zaidi ya 4,000. Sasa kwa wale ambao wanapenda kubishana bishana huko mtandaoni, umeona chuo ni hichi hapa.
Nakwambiaje?
Na hapa tunaelekea kwenye eneo sasa.
Mwonyeshe magari inapita. Watu simamishe, tunaambia maidani.
Tajiri, leo nimefika hapa, ndio nimefika kwenye hii nyumba yetu ambayo inauzwa. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 50. Mazungumzo tajiri. Kama unavyoona nyumba ipo Kigamboni Mwembe Mdogo, jirani kabisa na chuo cha afya. Nyumba inatizama, hii ni barabara ya mtaa ila bado haijaburuzwa kama unavyoiona. Hii ni barabara ya mtaa. Nyumba yetu ni hii hapa. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu. Hili lote ni eneo lake kama unavyoliona. Lote hili ni eneo lake, square mita 1000. Hati kamili ya wizara tajiri. Nyumba ni hii hapa kama unavyoiona. Imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko na gereji ya gari. Umeona nyumba imepauliwa, bati zake ni msauzi. Kama unavyoona nyumba imetengenezwa na tofali za kuchoma. Tofali hizi mara nyingi zinapatikana mkoa wa Tanga. Kama unavyoona neighborhood iko vizuri kabisa, umeme uko hapa hapa mbele ya nyumba. Hili lote ni eneo lake unaloliona hapa. Nyumba ishapigwa bandering na maana ya sehemu ya kuja kupigia bodi ambayo ni hii. Hii ni bandering. Umeona nyumba ina madirisha makubwa, ni standard kabisa kama unavyoiona. Na hiyo hapo ni garage ya gari. Umeona? Hii lote ni eneo lake hili. Lote hili ni eneo lake, umeona? Hii ni Kigamboni Mwembe Mdogo, jirani kabisa na chuo cha afya. Chuo cha afya ni hichi hapa. Umeona? Nyumba ni hii kama unavyoiona. Na hapa naingilia mlango wa garage. Hii ni garage ya gari. Naingia ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kisha nitakutoa nje. Hii ni garage ya gari. Umeona? Hii hapa ni sitting room kama unavyoiona. Hili hapa ni jiko. Hili hapa ni jiko na huo ni mlango wa kutoka nje. Hivi hapa ni vyoo vya pub, bafu la public pamoja na choo cha public. Umeona? Hichi ni chumba cha kwanza ambacho ni single, dirisha ni kubwa, na hiki ni chumba cha pili ambacho ni master. Master hii hapa kama unavyoiona. Nyumba ishapigwa plaster. Na hichi hapa ni chumba kingine ambacho ni master. Vyumba viwili ni master. Umeona? Kama unavyoona mazingira ndo haya. Hii ni Kigamboni Mwembe Mdogo, jirani kabisa na chuo cha afya cha Kigamboni. Kwa hiyo niwakaribishe sana wateja wangu ambao mnanifuatilia, lakini pia ambao tulishawahi kufanya biashara kwa uaminifu kabisa. Nazidi kuwaletea vitu vizuri kutoka Kigamboni. Hii nyumba kwa bei ya milioni 50 mwenye nyumba anaitupa. Anaitupa, lakini pia eneo ni kubwa, unaweza ukajenga nyumba yoyote kulingana na eneo lililobakia. Hili lote ni eneo lake. Umeona? Nyumba yetu ni hii kama unavyoiona. Lakini pia unaweza ukajenga apartment kwa ajili ya wanafunzi, sababu nyumba hii ipo jirani kabisa na chuo cha afya kama unavyoona. Jirani hapa amejenga hizi ni apartment kwa ajili ya upangishaji. Umeona? Hizi ni apartment kwa ajili ya upangishaji. Kwa hiyo hii project Iko mazingira mazuri. Unaweza ukafanya chochote hapa. Lakini pia majirani wapo vizuri sana kama unavyoona. Umeona? Hawa ni majirani. Kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, kuna kiwanja nilikitangaza kinauzwa milioni 6,500,000. Ndio kilikuwa pale kwenye hiyo nyumba hiyo. Umeona hiyo nyumba hiyo? Sasa hicho kiwanja kiko ubavuni mwake pale. Sasa leo hii nimekuja kuwatangazia hii nyumba ambayo inauzwa. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.